Mtaa wa Pamba jijini Mwanza umekumbwa na hali ya vurugu baada ya waumini wa kanisa la Trustees of Throne of Glory Ministries kuhamishwa kwa nguvu kutoka katika jengo walilokuwa wakilitumia kwa shughuli za ibada. Waumini wa kanisa hilo linalojulikana kama kanisa la Baba God wamehamishwa kutokana na kuisha kwa mkataba baina yao na mmiliki wa jengo hilo. Peter Falayo ameandaa taarifa ifuatayo.
Kumalizika kwa mkataba wa kutumia jengo hilo kwa shughuli za ibada kuna walazimu waumini wa kanisa la Trustees of Throne of Glory Ministries kuhamisha mizigo yao. Jeshi la polisi limeingilia kati zoezi hilo kwa sababu za kiusalama. Wakili wa mmiliki wa jengo hilo anaeleza kinagaubaga kilichosababisha waumini hawa kuhama.
Tumekuja hapa kutekeleza amri halali ya mahakama kama mnavyoona. Tulikuja mara ya kwanza ikashindikana, ikabidi tuombe amri nyingine ya kutumia nguvu, ndio leo tumekuja kutekeleza amri hiyo.
Hata hivyo, kuondoka kwa waumini hao kumeonyesha faraja kwa wakazi wanaoishi jirani na kanisa hilo kwa madai kuwa wamekuwa wakiwasumbua nyakati za usiku.
Shabikia kwa sababu tumechoka na fujo za Baba God. Mambo ambayo yanafanyika hapa ni ya ajabu sana, ambayo hata kwa watu wengine ukiangalia anakuwa hayapendezi. Kwa nini ni kanisa hili tu ambalo lina mambo ya miujiza, sio makanisa mengine? Avumi mtu mwingine anavuma Baba God. Baba God ina maana yeye ni Mungu gani?
Mungu dhahabu ni zake, pesa ni zake, alimasi ni zake. Wanayemtumikia Mungu lazima wajenge nyumba zao, sio kuaibishwa kiasi hiki. Ni kuonekana kwamba ameng'ang'ania nyumba sio kuwa ya kwake. Ndio maana polisi dola imeingilia kati.
Jitihada za kumtafuta kiongozi wa kanisa hilo hazikufua dafu, huku mwenyekiti wa mtaa huo akishindwa kutoa ushirikiano wa kutosha kwa waandishi wa habari, akidai kuwa hajui kinachoendelea.
Sasa kama kumniita kuja kunifanyia mambo yasiyojulikana, mimi sijui, sitasema kitu chochote mimi. Siwezi kuendelea zaidi. Siwezi kuendelea. Tafadhali, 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 sitaki, sitaki, sitaki.
Wiki chache zilizopita zoezi la kuwahamisha waumini wa kanisa hilo liligonga mwamba kutokana na kuwepo kwa ubishi baina ya waumini waliokuwa wakikataa kuhama, na mara hii zoezi hilo limefanikiwa baada ya jeshi la polisi kuingilia kati, hali ambayo inadaiwa kuacha njia panda waumini hao katika suala la kutafuta mahali pa kuabudia. Peter Farayo, Star TV, Mwanza.